Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, utakuwa nami Veronica Godfrey nikikuletea habari zilizoweza kujiri siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2017. Na kubwa zaidi tuangalie yaliyoweza kujiri kwa wana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuhusishwa na fununu za kuwatema wachezaji wake watatu wa kimataifa. Habari nyingine inamhusisha mchezaji Ibrahim Ajibu kuanza rasmi mazoezi na klabu yake mpya ya Yanga African. Nikianza na habari ya kwanza inayotoka kwa wana wekundu wa Msimbazi Simba, inasema Simba wawatema wa kimataifa watatu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa klabu hiyo imepanga kuachana na wachezaji wake watatu wa kimataifa kutokana na utovu wa nidhamu na kushuka kwa viwango vyao. Wachezaji hao ni Janvier Bukungu raia wa DRC Congo na Frederick Blagnon wa Ivory Coast na Juko Mushidi raia wa Uganda, ambaye inadaiwa kuwa yeye anatemwa kutokana na kudaiwa kukosa nidhamu licha ya uwezo wake uwanjani kuwa mkubwa. Mtoa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo amesema kuwa ili kuziba mapengo hayo, Simba imesajili wachezaji kadhaa wenye nafasi zao wakiwemo Shomari Kapombe, Ali Shomari na John Bocco ambao wote ni wazawa. Tuangazie habari ya pili inamhusisha Ibrahim Ajibu apiga tizi ndani ya Yanga kwa mara ya kwanza. Kuelekea msimu mpya 2017-18, kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi ya kujifua kwa ajili ya msimu huo ambapo amekutana kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Nikikuletea habari ya mwisho ndugu mtazamaji wa Shutikali TV, klabu ya Simba yatoa ufafanuzi kuhusu mchezaji Abdi Banda ambaye alilalamika kuwa klabu ya Simba imemkatalia kumpa barua ya kumwachia. Klabu ya Simba kupitia kwa idara ya habari na mawasiliano leo hii imesema na nukuu, "Ni kweli Abdi Banda amemaliza mkataba wake na klabu na jana alikuja ofisini kwetu kutaka barua hiyo, lakini akakumbushwa kuwa ukiwa umemaliza mkataba hupasi kupewa barua hiyo. Wanaopewa barua hiyo ni waajiriwa ambao bado wana mikataba na klabu, kwa sababu yote ile klabu inaamua kuachana nao. Lakini kwa kuwa Banda alitaka barua hiyo, akaambiwa andike barua fupi tu ya kuomba ruhusa ili ibaki kumbukumbu kwa klabu. Kwa mshangao mbele ya maafisa wa klabu, Banda aligoma kuandika barua na kuamua kukimbilia kwenye vyombo vya habari na blogs. Klabu imesikitishwa sana na kitendo hicho kinachojirudia cha kutafuta huruma kupitia media, huku akijua anaichafua klabu na kuipaka matope bila sababu." Mwisho wa kunukuu, imeeleza klabu hiyo. Na hapa ndo tumefika mwisho wa taarifa hizi tulizokuwa nazo katika studio yetu ya Shutikali. Kwa habari nyingine tufuatilie kwenye tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Kwa habari nyingine unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram shutikali_tz, Facebook na Twitter Shutikali. Pia unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube Shutikali TV. Asanteni.